Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatujalia uhai kila siku mpaka tumefika sehemu hii leo.
Kazi iendelee.
Na imani wengi tuliyasubiria mashindano haya, lakini leo yamefika. Lakini pia nishukuru sana mdau wetu ndugu yetu Baraka Mwamengo kwa kudhamini mashindano haya. Lengo ni kuendeleza vipaji ambavyo vijana wanavyo, lakini na imani kwamba kuna mmoja amesema hapa kwamba ajira, vipaji hivi, michezo hii ni ajira. Lakini tulete ombi kwako sasa. Tumeangalia mpira wa miguu, tuombe tuendeleze na vipaji vingine, mipira mingine, tunayo volleyball, tunayo netball. Kwa hiyo ikikupendeza basi tuanzishe na mashindano haya, kwa sababu na imani vijana wapo ambao wanafanya vitu hivyo. Lakini pia kwa niaba ya serikali nitakuwa na machache. Tunatambua wazi kwamba nchi yetu inakwenda kuingia kwenye zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Basi nitumie fursa hii niwakaribishe wananchi wote. Tutakuwa na zoezi la uandikishwaji kwenye madaftari ya mkazi kuanzia tarehe 11 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10. Niwaombe sana wananchi wote tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe kwenye yale madaftari katika vituo ambavyo vitakwenda kutangazwa. Lakini mwisho kabisa tarehe 27 mwezi wa 11 tutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Viongozi hawa tunawachagua ili waweze kutuvusha kwenye daraja la maendeleo. Tunao viongozi wetu ngazi ya vitongoji, tunao wenyeviti wa vijiji na wale wajumbe katika serikali zetu za vijiji. Basi niwaombe ndugu zangu tukapate kuwachagua pasipo kujali itikadi zetu za kisiasa. Zoezi la kujiandikisha ni la kila mwananchi, lakini niombe nitoe rai. Wengine watasema nina kadi ya mpiga kura. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni lazima ujiandikishe ili uweze kupata haki yako ya kuchagua viongozi bora. Haijalishi kama una kadi ya mpiga kura au hauna kadi, lakini muhimu ni kwenda kujiandikisha kwenye daftari lile. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu tujitokeze kwa wingi, kila mmoja wetu akajiandikishe. Lakini mwisho kabisa niwaombe sasa, nchi yetu tumebarikiwa sana amani, waasisi wetu wametuachia amani. Basi niwaombe tuendeleze amani ile ambayo waasisi wetu wametuachia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Haya, timu zote za mpira.
Dakika 90 zinapoisha tutajua tumefanya nini na tumekuja kufanya nini.
Hebu naomba niambie kuhusu mkurugenzi wa kampuni ya Basai. Unamshauri nini ama unataka kumwambia nini mkurugenzi wa kampuni ya Basai?
Mimi namshukuru sana mkurugenzi wa kampuni ya Masai kwa sababu michezo ni ajira. Kama yeye kalitambua hili, ina maana tayari anaenda kuhakikisha wilaya Kyela vijana wanapata ajira katika hii mechi, katika hili pambano aliyoandaa hii mechi na nini, jumla ni timu 60 na ngapi? 64. Tayari vijana wanapata ajira kutokea hapa, kwa sababu kuna media mbalimbali ziko hapa, mtu ataonekana hapa Dar es Salaam anamuona, Mwanza atamuona, utakuta kesho huko Simba ubaya ubora anavaa shati kama hii hapa.
Haya, asante sana, naomba nikutakie kila la heri.
Asante sana, nashukuru.
Haya, asante. Wakati huo nilikuwa nazungumza na msemaji wa timu ya National kutoka pale Makwale. Nikuombe mratibu wa michezo sasa, mratibu, fahamu Vigego vizuri.
Ametoka Kyela tu hapo, ningekuwa ametoka Dar es Salaam labda ningeogopa kidogo, au ni watani wetu hapa hapa mtaani kwetu.
Jamaa wamesajili.
Usajili sio shida, angalia kikosi kile kinachopasha. Kama ungekuwa umesajili ungewahi uwanjani. Mpaka sasa wako kula wanasubiri nini kama umesajili?
Tayari wako hapa, lakini tayari wamekwisha wasili. Wewe uogopi?
Sijai kuogopa kwa sababu mimi kama msemaji pamoja na staff yangu, kocha tumemtoa mbali sana, sio wa nchi hii.
Kwa hiyo 400,000 kutoka kampuni ya Basai General Supplies unakwenda kuichukua.
Bila chenga live, bila chenga, kwa sababu tumejipanga, tumejiandaa kimashindano. Hatuwezi kuangusha mashabiki zetu waliotoka sehemu mbalimbali kuja kuangalia National Club. Ni timu bora.
Unawaambia nini watu wanaoshuhudia mchezo wa leo kati ya National na Vigego? Unawaambia nini? Unawaambia kitu gani watu wanashuhudia mbungi la leo kati ya National na Vigego?
Tulikuwa kambini, sio kambi ya mchezo mchezo, National Boys kutoka Makwale hapa. Na waamini vijana wangu, Kwenye mchezo wa leo kama akipona sana mtu amekula sita. Kwa Kigego tunamtaka kwa hamu sana.
Isije ikatokea hapa ukapigwa wewe sita, alafu baadaye nitakuuliza tena, usinikimbie.